Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii, ndugu mwenyekiti, nikushukuru sana na wenzako kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Asanteni sana. Pili, mwenyekiti, na mimi nichukue nafasi hii washukuru wote kwa kunialika kuwa mgeni rasmi, lakini kubwa zaidi nikupongeze mwenyekiti na makamu wako kwa kuchaguliwa kuongoza jumuiya hii. Bahati nzuri tunafahamiana, ni wewe mwenyewe umesema, mimi nilikuwa katibu mkuu, ninyi mlikuwa makatibu wa mikoa. Mnakifahamu vizuri kichama, mnafahamu jumuiya, hamkudandia treni njiani, mmeanzia treni tangu ilipoanza. Kwa hiyo jumuiya iko kwenye mikono salama chini ya uongozi wa Mama Chatanda na Bi Zainab. Nichukue nafasi hii washukuru wote mlioketi mbele yangu kutoka mikoani na wilayani kwa kuchaguliwa mwaka jana. Hongereni sana. Chama kiliwaamini, kinawaamini na wanawake wa UWT wamewaamini wakawachagua, si kwa sababu nyingine yoyote, lakini kwa sababu mna uzoefu, mnakubalika na wanachama wana imani nanyi. Ninyi wenyewe viongozi mahodari, na bahati nzuri mna viongozi mliowachagua, mwenyekiti na makamu, nao ni viongozi mahodari sana. Na uthibitisho ni kwamba tangu uchaguzi ulipomalizika na mkutano mkuu wa chama ulipomalizika, sidhani kuna jumuiya ya chama iliyofanya shughuli nyingi zenye kuonekana, zenye kutambulika kama jumuiya ya UWT. Ni dhahiri kwamba mna viongozi bora na sio bora viongozi. Tulikubaliana ndani ya chama kwamba mara baada ya uchaguzi tufanye mafunzo. Chama chenyewe bado hakijafanya mafunzo, UWT wameshaanza. Kwa mpango huu, na nadhani mna mpango wa baadaye kuja kuchukua uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi. Sisi CCM tunajipanga kufanya mafunzo, wakati sisi tunajipanga, ninyi mnafanya mafunzo. Sisi tuko mbioni, ninyi mnakamilisha mafunzo. Sisi tuko kwenye mchakato, ninyi mmetangulia. Hongereni sana ndugu mwenyekiti na wajumbe na wanasemina mlioko humu ndani. Kwa kweli mnaposema Rais Samia ana jeshi la uhakika la kuaminika, sisi sote ni mashahidi kwamba kuna ana jeshi la uhakika, na mnamwonea huruma huyo atakayesimama mbele ya jeshi hilo. Mmeandaa semina muhimu, mafunzo mwafaka ili yawaandae kwa majukumu mazito, majukumu muhimu sana. Nimetizama orodha ya mada zitakazotolewa, Nimeangalia waandaji au watoa mada, kwa kweli nimefurahi kuona kwamba mtakapotoka hapa mtakuwa mmepata kile ambacho mmetarajia kukipata. UWT, bahati nzuri mimi nimekuwa kwenye uongozi wa ngazi ya juu wa chama hiki miaka mingi sana, miongo mingi. Nimepata nafasi ya kuwa katibu mkuu kwa miaka 7 na sasa ni makamu mwenyekiti. Kwa hiyo nikisema jambo na uhakika nalo. Hakuna jumuiya yenye nguvu, iliyojipanga, inayoaminika, yenye kauli, yenye mshikamano na ya kutegemea kama jumuiya ya UWT. Jumuiya hii ni nguzo kuu ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina uhakika na kazi zinazofanywa na jumuiya. Chama cha Mapinduzi kinathamini kazi ya jumuiya ya akina mama wa UWT, na Chama cha Mapinduzi kinategemea sana mchango na juhudi za UWT. Ni jumuiya katika muda wangu niliokaa chamani ambayo nimeiona, ndugu mwenyekiti, ina umoja. Jumuiya ina mshikamano, jumuiya yenye kujituma na jumuiya yenye kujitolea. Ni jumuiya yenye majukumu mengi kuliko sisi wanaume. Huo ndio ukweli. Ninyi ndio mnaosimamia familia zetu, mnasimamia watoto wetu, mnasimamia malezi ya watoto wetu, mnasimamia malezi ya jamii, lakini bado mnafanya kazi kubwa kwa kujitolea na kwa kujituma. Mnafanya kazi kubwa sana. Tangu mmechaguana ngazi ya chini kwenye mashina mpaka mlipomaliza kuchagua kamati ya utekelezaji, hatujasikia hata neno moja la mfarakano. Kila kitu kimekwenda vizuri. Hatujasikia manunguniko, hatujasikia malalamiko, hatujasikia tuhuma, hatujasikia shutuma. Na umoja ambao sisi sote tunatakiwa kuiga. Ninyi ni darasa kwetu na mtabaki kuwa darasa. Mmeandaa mafunzo kwa ajili ya viongozi na watendaji wa jumuiya, jambo ambalo kama nilivyosema, jambo jema na ndivyo inavyotakiwa mara baada ya uchaguzi kumalizika. Na mafunzo haya ni kwa ajili ya kuandaa ili muweze kufanya kazi zenu kwa uhodari, kwa ufanisi, kwa uadilifu, kwa kuzingatia katiba na kanuni. Na haya ni mambo ambayo yatakuwepo kwenye mafunzo. Ningependa kusema mambo yafuatayo. La kwanza, baadhi yenu mliwahi kuwa viongozi kabla, Baadhi yenu wapya kwenye nafasi hizo mlizonazo, nataka niwasihi msome maandishi ya chama na maandishi ya jumuiya. Chama hiki, mimi najua vyama vichache sana duniani vyenye maandishi kama CCM, labda chama cha kikomunisti cha China, chama cha ANC Afrika Kusini na vyama vingine labda viwili vitatu. Chama hiki kina maandishi mengi sana. Atawaambia ndugu yangu, mdogo wangu Kundia, naye amekaa kwenye hiki chama muda, anakifahamu. Yako maandishi mengi ya kutosha. Someni katiba, someni kanuni, someni sera, someni ilani, someni kanuni za maadili, kanuni za utumishi, kanuni za utendaji, kanuni za uchaguzi ndani ya chama, kanuni za uchaguzi ndani ya vyombo vya dola. Kila kitu kwenye hiki chama kimeandikwa. Hakuna kitu ambacho utatoka kichwani mwako mwenyewe. Nataka niwasihi ninyi ni viongozi, hakikisheni mna kanuni zote na mna katiba ya Chama cha Mapinduzi. Jitahidi kusoma zote, utaelewa mambo mengi sana. Na ukisoma kanuni ukiwa kiongozi na ukiwa mtendaji, hutapata taabu kuendesha shughuli za chama. Mara kadhaa tumekuwa na migongano ndani ya chama chetu na jumuiya, si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu hatuzingatii katiba na hatuzingatii kanuni. Hiki chama kiko wazi. Mwenyekiti peke yake hana maamuzi. Mwenyekiti ana ushawishi. Ukitaka jambo lako lipite mwenyekiti, shawishi wenzako, huwezi kuwalazimisha. Katibu ni mtendaji. Katibu ni msimamizi wa maamuzi ya vikao. Katibu haamui mwenyewe. Kuna makatibu nimewahi kuwaona huko nyuma, anasema mimi nimesema, yeye anageuka kuwa katiba na yeye anageuka kuwa kanuni. Na kwa sababu mwenyekiti hajasoma katiba, hajasoma kanuni, inabidi amkubali katibu. Katibu huna lako na mwenyekiti huna lako. Wenye lao ni wenye vikao kwenye kamati zao. Kamati ikiamua, huo ndio uamuzi. Kwa hiyo hatuwezi kugombana. Ukiona mwenyekiti na katibu wanagombana, hawajasoma maandishi ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti anataka kulazimisha jambo ambalo halimo kwenye katiba au hajalipeleka kwenye kikao. Katibu anataka kutumia ujanja na ubabe wake, kwa sababu anajua wenzake hawajasoma, hawajui, basi anataka kuwaendesha. Tumieni vikao. Mwenyekiti ana kauli ya ushawishi, hana kauli ya uamuzi. Mwenyekiti lazima uweze kushawishi wenzako wa kuamini, wa kuheshimu. Ukisema jambo lako wakisema naam, tumekubali, lakini washawishi kwa hoja, na hoja haipigwi rungu. Hoja unaishinda kwa hoja iliyo bora zaidi. Kwa hiyo tutumie vikao. Nataka niwasihi ninyi mlioko humu ndani, ninyi wajumbe, ninyi wenyeviti, ninyi makatibu, badala ya kushindana, shirikianeni. Tuondoe neno kushindana, nani zaidi. Hakuna haja ya nani zaidi kwenye chama chetu. Badala yake kuna nani mwenzangu. Kwa hiyo tushirikiane badala ya kushindana.
Mwenyekiti na katibu washikamane. Wakishikamana, wakifanya kazi vizuri, hiki chama kitakwenda vizuri sana. Vinginevyo kila wakati watakuja kwa mwenyekiti, watakuja kwa katibu mkuu, naomba katibu ahame. Ukiona mtu anakuja anasema naomba katibu ahame, katiba haijazingatiwa, kanuni hazijazingatiwa. Lakini vile vile, ndugu mwenyekiti, tupunguze watu kuhamishwa hamishwa. Kwa nini nasema hivyo? Nadhani wanaopiga makofi wengi ni makatibu. Nasema hivyo kwa sababu nimegundua mara nyingi watu wanataka kuhamishwa bila ya kuambiwa. Kama mimi nina makosa na mapungufu, niiteni basi mniambie. Si kuna kamati ya utekelezaji? Aitwe kwenye kamati ya utekelezaji, mwenzetu unavyokwenda sivyo, unatuvuruga, hutusaidii. Sisi kamati ya siasa tunaamua, wewe unakwenda kufanya kitu kingine tofauti. Mtu haambiwi, hajui kasoro yake, hajui mapungufu yake, badala yake anaenda kufanyiwa mpango wa kuhamishwa, anahama. Baadaye tena huko alikokwenda, jamaa anapiga simu, vipi, mbona mmemleta huku? Anasema lo, poleni. Ukishaambiwa poleni, na wewe unajiandaa kumhamisha. Akifika tu na wewe unasema na mimi simtaki. Lakini lazima na ninyi mjue, mwenyekiti huwezi kumhamisha, au sio? Lakini sasa katibu ukimhamisha, katibu ana mume, katibu ana watoto, umemhamisha, kesho tena umemhamisha, kesho tena umemhamisha. Sasa watoto wanasoma saa ngapi? Inakuwa tatizo. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kuambiana ukweli. Mtu akiwa na kasoro, akiwa na mapungufu, aitwe kwenye kikao, na msiogopane. Namuita katibu, unamwambia katibu, hapa hapana, hivi tunavyokwenda sivyo. Katibu, unanikwamisha mimi mwenyekiti. Unamfungulia katiba, unamsomea katiba. Bahati nzuri ninyi mna bahati, mna mwenyekiti na makamu wamekuwa makatibu wa chama hiki, wanakijua hiki chama vizuri, wanajua jumuiya vizuri. Na uhakika sina mashaka hata kidogo, watawaongoza, watawalea, watawasaidia kwa kadri inavyotakiwa. Nataka niwasihi, tumieni vikao kuamua mambo, msitumie makundi kuamua mambo. Kuna watu wanakaa pembeni, watu wawili watatu wanne, wana jambo lao wanalitengeneza huku nje, alafu linakuwa ni jambo la kikao. Hapana, kila kitu lazima kiamuliwe na kikao, kijadiliwe kwa kina, kwa kirefu, alafu tushinde kwa hoja. Shughuli zote za chama ni shughuli za vikao. Uamuzi si wa mtu, bali ni wa vikao. Kwenye chama huwezi kusema mimi nimesema. Hiyo ni kauli inatolewa kwenye vikosi vya jeshi. Nasema mimi nimesema, hiyo ni amri. Kwenye vikao vya chama kuna ushawishi, Nina agenda yangu nitaileta kwenye kikao, na unajenga hoja. Na agenda yako ikishindwa, unakaa nayo, unajiandaa vizuri zaidi, unaileta tena baadaye. Kuna kitabu kinaitwa Tujisahihishe, siku hizi hakipatikani sana, lakini mnaweza mkapata, sijui kama kwenye mitandao ya chama ipo. Kama haipo nitamwambia Jacqueline awaambie na wenzake. Jacqueline Diana, sijui kama yuko hapa. Yuko. Watu wa chama waweke kwenye nini, tovuti ya chama, waweke kwenye maandishi yote ya chama. Ukisoma hicho kitabu kinasema hivi: wenzako wakikushinda kwa hoja, salimu amri, rudi, nenda kajiandae, lile jambo liweke vizuri zaidi, washawishi wenzako, halafu baadaye litapita. Na usione nongwa hoja yako ikishindwa, si ndio basi imeshindwa. Sio jambo baya. Nimeleta jambo langu naona halijawiva. Tendeni haki, msionee. Wakati mwingine inaweza ikatokea watu wakajenga taratibu wa kuoneana. Lazima tutende haki. Hatuwezi kuwatendea wengine haki kama sisi wenyewe hatujitendei haki. Mwenyekiti, Jumapili iliyopita nilifanya shughuli kubwa sana Dar es Salaam. Shughuli kubwa iliandaliwa vizuri, iliwashirikisha wakina mama wote wa Tanzania bila kujali itikadi zao. Nataka niwapongeze sana. Ilikuwa jambo kubwa, na sio Tanzania tu, ilikuwa ni jambo lililofurahisha dunia nzima. Walikuweko wakina mama wa vyama mbalimbali, taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali, na huu ndio uongozi wa UWT ambao tunautarajia hivi sasa. Mlimheshimisha Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Aliona fahari kuwa na jumuiya ambayo imefanya kazi kubwa kiasi hicho. Ni mara ya kwanza katika historia ya chama chetu, lazima nikiri, hata mimi nilipokuwa katibu mkuu sikuweza kualika vyama vyote 19. Kwa hiyo ninyi mmezidi ukatibu mkuu wangu, mmezidi na umakamu wangu. Kwa hiyo naanza kujifunza kutoka kwenu. Sasa sijui kama sijachelewa kujifunza. Mmefanya kazi nzuri ya uongozi ya kuwaunganisha akina mama. Nataka niwaombe ndugu mwenyekiti, jambo lile mlilofanya Jumapili ni jambo kubwa sana. Si ni rahisi wakati mwingine kulipuuza puuza na kuliona la kawaida. Sio la kawaida. Mmeonyesha uongozi wa taifa. Mmewachukua wakina mama wote wa vyama vyote. Nataka niwasihi kuanzia sasa, bebeni agenda za kina mama za kitaifa. Bebeni agenda za CCM, lakini bebeni na agenda za kitaifa. Likitokea jambo la kitaifa halifai kwa kina mama, muwe mstari wa mbele kusema halifai. Likitokea jambo ambalo wakina mama hawaridhiki, muwe mstari wa mbele kuwasemea, na sisi viongozi wa CCM tutawaunga mkono. Kwa hiyo bebeni agenda za akina mama za kitaifa.
Teteeni haki za akina mama kila mahali. Mlianza juzi Jumapili, msiweke ajizi, msiogope. Nataka niwape moyo, moyo watetezi wa akina mama. Lingine nataka niwasihi, niwashawishi, niwape moyo wakina mama. Kuna hii agenda tunaizungumza kila mwaka ya 50 kwa 50. Njia moja kubwa ya kuifikia ni kwa kina mama kugombea nafasi zote katika vyombo vya serikali, na mwaka ujao tuna uchaguzi. Nataka niwasihi, himizeni wakina mama, wasichana, wanafunzi wa kike kwenye vyuo mbalimbali wagombee nafasi mbalimbali. Jiandaeni, wahimizeni wanawake kugombea nafasi, na wahakikishia Chama cha Mapinduzi kikiongozwa na mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kitawaunga mkono kwa hali na kwa mali. 2025, mwenyekiti, hakikisheni akina mama wanagombea nafasi zote za ubunge. Naelewa mna sita, naelewa wakati mwingine kuna matatizo ya fedha, matatizo haya na yale, lakini mkiweka mkakati mzuri, mkajiandaa vizuri, kwa wale wenye nia ya kugombea wakajiandaa, wakapata mafunzo, kwa kweli na sisi kama chama tutajitahidi kuwawezesha wale wanaokwenda kugombea, ili tuwe na wanawake wengi waliochaguliwa kwenye majimbo. Sitaki kusemea vikao kwa sababu na mimi nitakuwa nimekwenda kinyume na haya ninayosema, lakini mimi nina hakika vikao vya chama chetu vitawaunga mkono wale ambao watakwenda kugombea. Kwa hiyo kagombeeni nafasi. Uzoefu mnao, uwezo mnao, kujieleza mnaweza, kujenga hoja mnaweza, na idadi ya kura mnazo. Kagombeeni, na sisi tutawaunga mkono kwa bidii. Mwisho, kisimamieni chama chetu. Miaka kadhaa ya nyuma hivi tulikuwa hatusikii sana neno chama, kwa tunasikia zaidi juu ya serikali. Sasa tunataka kusikia maneno mawili kila mahali: chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ya CCM, ilani ya CCM, mafanikio ya CCM, serikali inayoongozwa na Rais Samia, mafanikio yanayoongozwa na Rais Samia, na wala tusione haya kumsemea Rais Samia. Kuna watu wameanza kusema sema kwamba unajua sasa rais anahusishwa na kila jambo jema. Sasa tukiacha kumhusisha tumhusishe nani? Duniani kote, ukienda Marekani rais anasifiwa, ukienda India Modi anasifiwa, ukienda Urusi Putin anasifiwa kwa kazi nzuri. Kwa nini tusimsifu rais wetu kwa kazi nzuri anayofanya? Kwa hiyo tukisemee chama kwa kila jema, Tumsemee rais kwa kila jema, tukisemee chama kwa kila mafanikio, na tumsemee rais kwa mafanikio yote. Na ninyi mashahidi, mmetoka huko kwenye mawilaya, mmetoka mikoani, mmetoka kwenye kata, chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, kila kata nchi hii kuna alama kubwa sana ya maendeleo. Kweli si kweli? Ama kuna shule au kuna zahanati au kuna barabara au kuna mradi wa maji. Lakini sio hivyo tu, hayo ninayozungumza mimi ni maendeleo ya vitu, lakini kuna maendeleo ya watu. Demokrasia imepanuka, uhuru umekuwa mkubwa zaidi wa kujieleza, haki imezingatiwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujisifia na kuusifia uongozi wa mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais Samia Suluhu Hassan. Naelewa mna mada nyingi za kutosha katika siku hizi mbili. Nataka niwapongeze watu wa mada walioteuliwa kuja kutoa mada hizo. Wote nawafahamu, watoa mada wenye uwezo. Naamini mtakapoondoka hapa mtakwenda kufanya kazi zenu kwa juhudi, kwa bidii na kwa nguvu kubwa zaidi. Mwenyekiti na uongozi wa UWT, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nataka niseme kwamba Chama cha Mapinduzi itaunga mkono UWT, itakuwa na ninyi wakati wote. Kila mtakapohitaji msaada, njooni, tutashirikiana nanyi kuhakikisha kwamba mnafanikiwa kuendelea kuwa moto moto, ili msipoe. Kweli si kweli? Kwa spidi hii nadhani ushindi wa CCM ni mkubwa sana, ni ushindi wenye uhakika.